Ya, chanzo kikubwa cha ajali ni kwamba ni gari tenka, lori tenka lilokuwa linateremka likiwa na mafuta inaelekea nchi za wenzetu huku Zambia.
Ndio. Ndio.
Ilipofika kwenye huu mlima ilifeli brake. Baada ya kufeli brake likaja likagonga hiyo haisi iliyokuwa inatoka huko kwenda kwenye abiria. Dereva ile haisi akawa amefariki. Lakini sambamba na hilo, katika hali ya kutaka kutoka nje ya barabara limeenda likaigonga bajaji iliyokuwa na abiria kama watatu, kawaburuza mpaka pale chini, lakini wale abiria wote wametoka salama na dereva ile bajaji ametoka ni mzima kabisa. Kwa hiyo tunazidi kufuatilia, lakini tunatoa wito pia kwamba madereva wahakikishe kwamba chombo anachokiendesha barabarani ana uhakika na breki zake. Na ndio maana Mbeya tumekuwa sehemu nyingi tunaweka kama stopping center, pamoja na kwamba tunajua kabisa sheria zinakataza kusimamisha magari makubwa, lakini tumeweka hizo. Kwa mfano Iwambi utakuta tumeweka stopping center, Mlima Nyoka tumeweka stopping center. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba ile gari ikifika pale kwa muda ule mfupi, angalau dereva kidogo anakuwa na uhakika na gari yake, afu inateremka taratibu inapita. Kwa hiyo hata hapa tunaangalia uwezekano wa kuweka pia stopping center pale, ili mlima huu unaoteremka eneo la Itende na wenyewe magari yawe yanateremka taratibu baada ya kuwa yamesimamishwa pale.
Okay, asante.
Anaitwa Gaspar Mongosi.
Labda tusaidie, ilikuwaje mpaka ikatokea?
Kwa muda saa 4 kama na nusu ilitokea ajali, kuna lori ilifeli kutoka kule juu, lakini baadhi ya gari zingine ziliona chanzo cha hiyo ajali, gari ilipo feli breki kule juu toka Simike, maeneo ya Simike, lakini chanzo ni breki. Kwa hiyo gari zingine zilikuwa zinakimbia zinakwepa, lakini baada ya hapo kuna haisi ilikuwepo pembeni, kuna lori ilikuwa linashuka ambayo ni container iko pale pembeni na pale juu pale. Huyu dereva baada ya kuona kuna container mbele kwamba ibamize pale, ili aitoe, ili aibamize haisi. Baada ya kuibamiza haisi kukwepa kutoka nje, ndio kakutana na Diana na bajaji mbili. Ndio chanzo cha ajali kilipotokea hapo, lakini dereva wa ajali amekuwa amefariki hapo hapo, dereva wa haisi.
Naitwa Majidi Juma, dereva bajaji wa hii bajaji iliyopo hapa chini. Nimepata ajali, nilikuwa nikitokea huku chini Iyunga, nikiwa napandisha juu naenda Kabwe. Katika kupandisha mara ghafla nakutana na gari imepata nakutana na gari imefeli breki. Katika kukwepa kwepa ndio ikatokea kama hivi, nimepata ajali. Limeanza kuniburuza huko juu mpaka huko chini.
Ulikuwa na abiria wangapi?
Nilikuwa na abiria watatu.
Hali zao?
Hali zao wapo hospitali, bado sijajua vizuri.